Na mtazamaji wa BonaTV tunaendelea kukupa exclusive ya kile ambacho kinaendelea kutokea maeneo haya ambako tuko katika msiba wa mzee wetu Mzee Jengua, na hapa tupo katika chumba ambacho wamekaa wanafamilia, yes, kwa maana ya ukoo mzima wako humu ndani, na tukiendelea kuugulia maumivu yetu, na tumefanikiwa kumpata dada wa marehemu, pengine aweze kutuelezea kidogo. Dada, pole kwa matatizo.
Asante.
Kwa ufupi tu, marehemu kabla hajapatwa na mauti tumejaribu kuzungumza pia na baba wa familia. Amesema yeye kiukweli hakujua tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua kwa sababu marehemu hakuwepo mazingira haya, alikuwa mbali katika shughuli zake za uigizaji. Pengine labda mtakuwa unajua kama tatizo lilikuwa ni nini kilichokuwa kinamsumbua zaidi.
Marehemu kwa kiufupi alikuwa nashindwa kunanilia.
Pole, jikaze, jikaze.
Tatizo hili tangu limuanze, yani alijachukua muda ili la kudondoka, akienda kwenye kushuti ndo huwa anasikia kizunguzungu na kuanguka, lakini akiwa nyumbani huwa anakuwa mzima. Na tangu limtokee ni muda mfupi sana, sio muda mrefu.
Kwa hiyo kwa tunaweza tukasema kwamba tatizo hili lilikuwa linampata tu pindi anapokuwa ameenda kufanya shughuli zake za uigizaji.
Ndio, lakini akiwa nyumbani anakuwa afadhali, ila akisema atoke tu kwenda kuigiza ndio huko huko utasikia kadondoka, kaokotwa, anapelekwa hospitalini.
Na toka limeanza kumtokea tatizo anapokuwa katika shughuli zake za kushuti na uigizaji, pengine limempata mara ngapi kabla yeye hajakutwa na umauti?
Limemtokea kama mara 4.
Mara nyinyi kama wanafamilia pengine mlijaribu kuchukua hatua za kuweza kupata ufafanu au kupata ufumbuzi wa tatizo hilo, kwa mfano kumpatia tiba?
Ndio, alikuwa anapelekwa hospitali na dawa za kienyeji zilikuwa zinatumika, lakini ndio hivyo, Mungu tena hakupenda.
Poleni sana.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Halima Bakari Funga Funga.
Poleni sana.
Asante.